Nicki Minaj hawezi kukuacha uichafue familia yake hivi hivi, whether unamsifia au unafanya kitu chochote ambacho wewe unahisi labda unampraise. Kama ni cha uongo, ana step in na kusema yo, hiki kitu ni cha uongo. Yes, kuna hii page inaitwa Rap Alert ambayo ni ya Twitter actually, ambayo ilipost picha ya mume wa Nicki Minaj ambayo amevaa chain fulani hivi kubwa sana, alafu akasema "Nicki Minaj gifted her husband a big sleaze chain." Naona sasa Nicki akaja kucomment akasema, "This is a blunt lie. Would you like to be added to the list of blogs make up randomly stories? Not." Akaweka F name pale, checking and get sued too bu, kwamba anataka ashtakiwe kwa ajili ya hiki kitu ambacho anakifanya. Unaona, lakini nimeona watu wengi wamekuja kucomment hapa like "Leave Nick and her family alone, you all weirdos." Unajua zile. Alafu Nicki akaendelea, "2023 is the year of give me my money." Anasema ni mwaka fulani hivi wa kupata pesa, lakini pia kuna watu wanasema kwani kuna sehemu ulisema umemnunulia mumewe hiyo cheni? Anasema watu ni weird sana, yani kwa nini wanatengeneza randomly stories na nini? Lakini huyu Rap Alert akaendelea kuandika huko kwenye ukurasa wake wa Twitter like kwamba yeye ni page ana post tu mambo hayo ni kama ku get attention na nini, lakini Nicki amerespond kwamba hataki kuandikiwa story za uongo kwa sababu sio kweli, hajamnunulia chain huyo mumewe. Lakini pia kwa nini wa make stories ambazo si za kweli? Anataka ashtakiwe kwa sababu watu wengi wanashtaki watu ambao wanaandika stories za uongo. Cardi B amewahi kufanya hivyo. So Nicki anampa onyo huyu bana, hizo story achana nazo kwa sababu sio za kweli, takuja kukusua hapa tuonane wabaya. Oh, Nicki hataki utani when it comes to her family, so you better watch out your mouth and the way you write stories.